Benjamin Nyangweso ni kocha mkuu ama kochi mkuu, ukisema unajua Kiswahilisha sana na kuchanganya na kupeleka kimombo. Kocha mkuu wa Ulinzi Stars huyu, wanajeshi wale wanatamba msimu huu, wako katika nafasi ya tatu.
Ulinzi ukuwa wazuri kuanzia hii misimu ambayo imepita, lakini shida hufika mahali wanaanza kusuasua. Sijui ukuwa ule uchovu ama nini, but kawaida yao hukuwa wazuri, lakini wakifika mahali wanaanza kusuasua.
Wanarudi nyuma tena.
Naam, naam.
Wewe kwa maoni yako unaona umesema kwamba Ulinzi ana nafasi kubwa kabisa ya kuwa katika miongoni mwa wale wanahitaji litaji.
Wakiwa na Benjamin Nyangweso aliye waongoza wakishinda taji hili mwaka 2010, bila shaka uwezo upo. Lakini alivyosema Magi, hawa Ulinzi msimu jana ilikuwa wakishinda mechi tatu kwa mpigo, watasuasua mechi tatu kwa mpigo kisha warejee. Sasa msimu huu naona wamebadili ratiba hadi sasa ni kushinda mbili kwa mpigo, wanasuasua mbili. Maanake ukiangalia kabla ya kushinda Thika na kisha waje wapige Sofapaka, walikuwa wamepigwa na Zoo Kericho magoli 2-1, wakapigwa goli 1-0 na Kakamega Homeboyz.
Wamepunguza.
Na pia waliteleza dhidi ya Western Stima na wakateleza nafikiri na timu nyingine kabla ya kushinda. Kwa hivyo msimu huu wakiwa na Steven Waruru magoli 6 mechi 8, hawamfahamu John Makwata.
Alitoka John Mark Makwata.
Aha, Ulinzi wamjui sasa hivi. Wanamjua Steven Waruru.
Yule alishakwenda.
Na kama sisi na kama si Steven Waruru tuliona wakianza msimu aliokuwa akiwabeba ni Samuel Onyango. Sasa hivi ni Steven Waruru. Bao lake la kwanza anafunga dhidi ya Bandari, akaanza kufunga hadi sasa hivi. Na ukiangalia pia mlinda mlango wao James Saruni anafanya kazi nzuri sana.
Shughuli kuntu.
Ukinipa msimu huu ukiniuliza magolkipa wale wazuri wawili, Patrick Matasi, James Saruni.
Kuna hii timu ya Western Stima.
Naam.
Stima balaa.
Kama nilivyosema, msimu unapoanza timu hukuwa sawa. Timu ambayo hukuwa na shida labda ni yule bingwa mtetezi. Lakini tunapoendelea tukifika mkondo wa pili, timu zinaanza kusuasua. Hiyo ndio shida ambayo hutokea.
Henry Omino kama inamkataa msimu huu.
Kwa hivi sasa Western Stima wako sawa. Hivi majuzi wametoka sare na mwana Kakamega Homeboyz. Lakini sasa swali ni wataendelea ama watafika mahali pia waanze kusuasua. Naam.
Tuangalie Bandari. Bandari katika nafasi ya 4. Paul Ngata ameshinda taji akiwa na Tusker.
Alipopigwa na Gor Mahia alisema nini? Eti kwamba hana ile pupa ya kushinda taji, bado anajenga timu. Baada ya kushinda juzi,
Atajenga kama Stuart Hall.
huyu sasa na sababu zake. Baada ya kushinda anabadili maoni yake, anasema kwamba wana target yao msimu huu. Kwa hivyo ni kwamba anajaribu kujificha tena anajifichua. Lakini Bandari haswa Paul Nkata ni mtu ambaye ni mshindi tuseme, na ana bahati. Kwa hiyo bahati yake ikisimama msimu huu, Bandari sio eti watashinda ligi, lakini watamaliza top 4,
Miongoni mwa
timu bora 8, 4 au 5. Kama ni chini ya Paul Nkata msimu wote, 4 ama 5.
Ngata.
Kitu ambalo naona kidogo laweza msumbua Nkata ni kuwa Bandari ni timu ya kule Coast. Watu wa Coast hawajivunii kushinda, wanajivunia ule mchezo. Wanapenda mchezo kama wana Arsenali. Wanataka waone zile pasi, wanataka waone zile chenga chenga. Swali ni Nkata atang'ang'ana kutengeneza mchezo, aone zile pasi, zile chenga chenga na asahau kufunga, ama atalenga yale matarajio ya mashabiki, yeye aendelee tu kupiga mabao. Hayo ndo mambo mawili labda yanaweza msumbua, lakini kwa sasa haiko vibaya.
Yuko katika hali yake nzuri tu, matokeo yakubali baadaye.
Ako hapo, naam. Lakini kuchukua kikombe bado hajafikia hapo.
Alichukua na Tusker, asubiri sana kiasi.
Lakini Bandari ni kidogo, atangoja kidogo.
Kariobangi Sharks ilipanda kushiriki ligi kuu msimu huu wa mwaka 2017. Imemfunga Mathare United mabao 2-1, ikamfunga Sony Tondani mara mbili bila kitu. Kariobangi anajikomboa.
Wakiwa daraja la pili chini ya William Muluya walisuasua mechi 4 kwa mpigo, hawashindi. Walipoanza kushinda, walishinda wakamaliza msimu nafikiri mechi zaidi ya 10 hawajapoteza mechi. Na sasa hivi hilo ndo linafanyika katika ligi kuu. Walianza kwa kusuasua mechi 3 kwa mpigo wanapigwa, wakaanza kushinda Nzoia, na sasa hivi wanashinda tu. Na wanawakaribisha Bandari kesho uwanjani Machakos. Ni uwanja ambao wamepoteza mechi moja tu. Mechi moja tu dhidi ya Ulinzi Stars. Kwa hivyo inakuonyesha kwamba hawa Bandari ambao wamechoka kutoka Mombasa hadi Machakos baada ya kucheza Jumatano dhidi ya Nzoia, watarajie nini kule Machakos kwa Kariobangi Sharks? Pale ni home of Kariobangi Sharks.
Na nafikiri msimu huu watafanya kweli, kama tu ukiangalia rekodi ya William Muluya kuanzia kule chini hadi hapa juu.
Timu ya Rais
Mwana Kariobangi Sharks tunajua sana kwamba kule National Super League kuna ushindani mkubwa kuliko katika ligi kuu.
Kuliko juu.
Naam. Kwa hivyo mwana Kariobangi Sharks na mwana Nzoia wameleta ule ushindani katika ligi kuu. Ukitizama mwana Kariobangi Sharks alipopanda jedwali, alikuja na akaanza kunoa wale wachezaji tajika kama Osborne Mande kutoka Tusker.
Ehe.
Nidhani hao tu ndo baadhi ya wachezaji ambao wanasaidia ile timu ya Kariobangi Sharks.
Ule uzoefu
Lile jambo ambalo tunasubiri ni iwapo hao wachezaji watakosekana mechi mbili au tatu, seme kwa mfano wapate jeraha hivi, nini kitafanyikia Kariobangi Sharks?
itakuwaje?
Hilo ndo swali ambalo limebaki.
Tuiangalie Zoo Kericho. Zoo Kericho anasuasua bado.
Mwanazuu Kericho kidogo alikuja na wale wachezaji ambao walitoka nao kule chini. Unajua unapoingia katika ligi kuu inafaa ununue wachezaji ambao kidogo wana uzoefu wa ligi kuu.
Fanya usajili tena wa maana.
Yeye naye alikuja na wale wachezaji ambao walitoka nao kule chini ndio wachezaji ambao wamebaki pale. Atanisamehe, huenda atarudi kule kule alikotoka.
Ningekuwa mimi Ken Ochieng na Sami Okoth kule Zoo, ningehamisha makao makuu ya timu hiyo hadi Nakuru. Manake pale Kericho wamepoteza mechi zote.
Na Kericho ndio nyumbani, ndio wana ufuasi na ushabiki.
Nyumbani wana ufuasi mkubwa, lakini wamepoteza mechi zote. Wakikuja huku Nakuru wanafanya vizuri, wanawapiga Ulinzi nyumbani kwao.
Kwao nyumbani.
Wakaenda kule Kisumu wakapiga Western Stima kwao. Mbona wasihamie huku Nakuru? Kutoka Kericho hadi Nakuru ni masaa 3 tu.
Mathare ikiwa ina makocha ambao kweli wamehitimu, Kimanzi na Salim Ali. Shida iko wapi?
Kidogo nidhani shida iko kwa wachezaji. Kidogo nidhani ule uzoefu wa ligi kuu kidogo inawapa shida. Ukitazama Kimanzi ni kocha ambaye ana uzoefu hadi amewahi kuwa kocha wa taifa. Naam.
Kweli Harambee Stars.
Kwa hivyo swali ni je, shida ni wachezaji hawana uzoefu ama wachezaji wanazembea? Hapo ndo kidogo sielewi. Kwa maana kocha wote wawili ni kocha tajika, wamewahi kuwa kocha wa timu kuu ya taifa, lakini sasa shida ni pale kwa wachezaji. Uzoefu wanao ama hawana? Ni uzembe ama kuna shida kidogo pale chini ambalo tuelewi?
Ama ni mgomo baridi, haieleweki.
Labda huenda.
Nafikiri kwa Mathare United 90% ni wachezaji wachanga chipukizi wale wanacheza msimu wao wa kwanza katika ligi kuu. Ukitaja kikosi chao cha kwanza bora, utapata angalau wachezaji watano ni wageni msimu huu, wametoka shule mwaka jana. Ni kina George Weiss Owino tu, kina Levis Opio mlinda mlango ambao kidogo, David Mwangi ambao kidogo wamecheza ligi kwa miaka mingi. Nafikiri Mathare kile ambacho lengo lao lafaa likuwe msimu huu, wasishuke. Kisha msimu ujao watafanya kweli.
Wajipange vizuri.
Wale vijana chipukizi ni vijana ambao wanajituma, wakampiga Gor Mahia, wakampiga Thika United. Kwa hivyo ni nafasi kidogo tu ile waweze kushikana, kisha watakuwa vizuri. Na hilo ndilo jambo ambalo ligi kuu yetu ya Kenya ingekuwa nalo, 90% vijana chipukizi, si 80% wakongwe.
Wakongwe.